That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. E bana, by the way, mwishoni mwa mwezi wa sita bana, mtangazaji Divathebawse wa Clouds Media Group bana ametusanua kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba this time amereturn tena au amerudi tena pale Clouds na anaendelea na majukumu yake kwenye kipindi chake cha Ala za Law kinachosikika majira ya usiku pale Clouds. Bana, kama mnakumbuka ni takriban miezi miwili tangu mwanadada Diva asikike kwa mara ya mwisho pale Clouds, na ilikuwa kipindi ambacho yeye binafsi aliingia kwenye ugomvi na msanii Alikiba King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava, na ilikuwa kipindi ambacho msanii Alikiba ameachia kichupa chake cha Dodo ambacho mle ndani mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa ametokea kama main character katika kile kichupa. So kipindi ambacho Alikiba alikuwa amerelease ngoma ya Dodo ndio ilitokea mtafaruku kati yake na mtangazaji Divathebawse wa Clouds Media Group, ambapo tulimuona Diva akibremni kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba yeye binafsi amekuwa akimpigania Alikiba kwa muda mrefu, lakini Alikiba amekuwa hamsupport, hata kama ambapo Diva amesema kwamba akiwa na tangazo lake la kwake la biashara akimwambia msanii Alikiba kwamba aweze kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, bana Alikiba alikuwa akimtolea nje. Bana, zilikuwa ni story kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii na zili trending sana, lakini pia kama mnakumbuka Diva alituambia kwamba alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Alikiba, lakini Alikiba mwisho wa siku alikataa na kudai kwamba hakuwa na mahusiano na msanii Alikiba. Baadaye tulimuona Alikiba akivujisha message ambazo mwanadada Divathebawse alikuwa akimtongoza akidai ya kwamba aende kumuona, aende kwake Tabata. So design fulani ilikuwa ni ugomvi mkubwa sana mpaka ikapelekea Alikiba kumweza kumuita Diva kwamba ni kigagula, lakini pia ana force ku trend kwenye mitandao ya kijamii. Moja maneno ambayo mtangazaji Divathebawse alifunguka na kudai kwamba aliumia sana kwa Alikiba kumuita kwamba yeye ni kigagula, kuzingatia yeye na Alikiba alikuwa ni washikaji sana, lakini pia ni watu wa karibu sana. Lakini pia hata pale Alikiba alipokuwa ameenda Clouds Media Group kwenye kipindi cha XXl bana, aliulizwa kuhusiana na ugomvi wake na mwanadada Divathebawse, lakini pia kuhusiana na mahusiano yake, ambapo Alikiba aliweka wazi na kudai kwamba yeye binafsi hana ugomvi na Diva, lakini pia Diva ni rafiki yake mzuri, lakini pia anamkubali na hata anapokuwa naye anakuwa yuko happy, au sio? Lakini pia kuhusu mahusiano akadai kwamba yeye alikuwa hana mahusiano na mtangazaji Divathebawse wa Clouds Media Group. Lakini pia siku za hivi karibuni baada ya Diva kutangaza kwamba amereturn pale Clouds, inasemekana kwamba Alikiba ni moja ya artist ambaye alienda kumwombea msamaha kuhusiana na ugomvi wake ili Diva aweze kureturn pale Clouds Media Group. Lakini pia KonkMaster Dudubaya bana alitusanua kupitia moja interview aliyofanya na kutuweka wazi kwamba moja sababu ambayo ilipelekea Diva kuweza kusimamishwa kazi pale Clouds ni baada ya Diva kupeleka wazo kwamba waweze kufungia nyimbo za msanii Alikiba zisichezwe pale Clouds, na hii ni baada ya yeye Diva kuingia kwenye ugomvi na msanii Alikiba. Na baadaye Clouds bana design fulani wakawa wamekataa lile wazo la Diva na kuweza kumsimamisha kazi Diva kwa kipindi kama cha miezi miwili, na baadaye wameweza kumrudisha, na this time inaonekana Diva na msanii Alikiba wako very good, hawana tatizo lolote. Lakini pia siku za juzi Diva ameendelea kutusanua kwamba ye bado anamkubali msanii Alikiba, lakini pia hisia zake bado zipo kwa mtu mzima King Kiba, na hii ni baada ya Divathebawse kutusanua kwamba yeye yupo tayari kuolewa na mtu mzima Alikiba, hata kama itakuwa ni ndoa yaani hata kama ni mke wa pili na au watatu, yeye yuko tayari kuolewa na msanii Alikiba, lakini tu alipe zile milioni 500 bana. Bana, hicho ndio kitu kikubwa ambacho nimeona nikusogezee right now kutokea hapa BongoMedia1. Lakini pia una mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kati yake na mtu mzima Alikiba? Lakini pia unazungumzia vipi kuhusiana na dawa ambalo mwanadada Divathebawse amekuwa akijitangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba kwa yoyote ambaye anataka kumuoa labda atalipa mahali shilingi milioni 500. Na juzi ameweka hisia wazi kwamba yeye anampenda sana Alikiba, lakini pia anatamani Alikiba aweze kumuoa, lakini pia alipe hiyo milioni 500. Bana, share nami maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare video zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram.
Also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1. Na cha muhimu usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka pa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.